Bana, ndani ya wiki hii nimekuja kuamini bwana, kumbe bado mastaa wa bongo wa kike wanapendeza wakivaa vigauni vifupi. Maana ilikuwa ni tafan kwelikweli, tuliwashuhudia wakivaa hivi karibuni walikuwa hawapendezi kabisa. Kwa hiyo wiki hii roho yangu, nafsi yangu imetulia kidogo baada ya kuwaona baadhi ya mastaa wakiwa wamevaa vigauni vifupi na wamependeza kinoma noma, na miguu ya kuvalia vigauni vifupi wanayo. So hapa nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao wamependeza mno, yani wamependeza kweli kweli, 10 kwa 10, wamevaa vipensi na vigauni vifupi na wamependeza kweli kweli. Na hapa bila kupoteza muda tunaanza kumtazama Fahyvanny, na nikupe tu siri, tutawatazama mastaa watano tu ambao wamependeza sana. Kwa hiyo Fahyvanny kama kawaida yake ameendelea kutuaminisha kwamba yeye ni mkali kwenye fashion, lakini hivi macho yangu au hata macho yako pia naona hivi ni kama Fahyvanny amepungua hivi, yani kama mwili wake umepotea kabisa, amekonda, au ndo mambo ya mahusiano tena amemchanganya. Ukiangalia mwili wake anavyoonekana huku juu ni tofauti kabisa na namna ambavyo tulikuwa tunamuona kwenye baadhi ya picha akionekana huku chini, ni kama Fahyvanny sasa amepungua, yani mwili wake umekuwa mdogo. Ukitaka kuamini angalia hata hapa kwenye kifua kwenda huku juu, kama shingo imekuwa nyembamba. Bana, hivi kwa nini mastaa wa kike sasa hivi kama wanapungua sana? Sio mastaa wa kike tu, mastaa wengi hapa Bongo. Tumetoka kuangalia tu story ya Mimi Mars amepungua, nani Idris Sultan pia amepungua. Naona kama Fahyvanny na yeye mwili wake umepungua. Lakini sawa, hiyo sio story ambayo imetuweka hapa. Story ambayo imetuleta hapa ni namna ambavyo amependeza na amevaa gauni lake kwa namna ambavyo inaonekana hapo. Nilipenda fashion ambayo amechagua. Of course hii rangi inawaka sana, gauni lilikuwa limeshona vizuri mno, hapo juu likiwa maua. Unaweza kuona pia maua yameendana na style ya kiatu hiyo high heels ambayo ameivaa, lakini pia unaweza kuona kama kipochi hivi kimetengenezwa kwenye design ya maua, so kavutia sana na kapendeza kinoma noma. Kama ni stylish kamvalisha, au yeye mwenyewe kajizingatia kama ambavyo waga anafanya, basi atakuwa anaendelea kutukalisha na kuwakalisha masaa wengine kwenye swala zima la fashion. So Fahyvanny ndo ambaye tumeanza kumwangalia au kumtizama hapo, kama ambavyo unaona katokelezea, kapendeza kweli kweli. Hili la kupungua kwake tutakuja kulizungumzia baadaye, au sio? Mwingine ambaye amewaka na kupendeza this week ni Sishkiki, ni rafiki wa Fahyvanny. Hawa wote ni watu ambao wanapenda fashion, wapo kwenye fashion. Kwa hiyo Sishkiki alikuja na hiki kigauni chake, unaweza kuona ni cha kifashion sana, ni kifupi kweli kweli. Hiki wanavaa watu wa fashion sana. Ndugu yangu, kama una aibu usije ukajaribu kuvaa hiki mtaani, utatuaibisha au unaweza ukakimbia kabisa. Kwa hiyo hiki kigauni kama ambavyo unakiona kilikuwa ni cha kifashion, huko mbele kimewekewa kama mifuko, then kina style ya kipekee kabisa. Unaweza kuona kuna mkanda wa Fendi pale pembeni huaga unavaliwa kwenye gauni hili, lakini pia hivyo viatu ambavyo vinapendwa sana na mastaa wa kike sasa hivi. Kwa unaweza kuona Sishkiki naye kawaka kapendeza kinoma noma kwenye fashion ya gauni lake kwenye wiki hii, na yeye amekuwa ni mtu kati ya watu ambao wanapendeza kinoma noma wakivaa hizi staili za magauni mafupi. Nadhani utakuwa umeenjoy wewe mwenyewe kumuona Sishkiki namna ambavyo amependeza. Mwenyewe waga na staili zake zile anaziweka, ana vipindi vyake anaonyesha namna ambavyo anavaa, au sio? So baada ya kumwangalia Sishkiki, mwingine ambaye amependeza sana wiki hii na ametufanya tujue kwamba kupendeza ni kitu cha muhimu sana ni Paula Kajala. Yeye alikuwa na kisketi chake cha jeans na huko juu kaweka kama hii ni crop top, sijui ni blouse, I don't know naweza nikaita vipi, lakini unaweza ukaita vyovyote ambavyo unaweza ukapenda. Kwa hiyo fashion kama hii ni ngumu sana kuitengeneza. Yaani kama una fundi wako wa ajabu ajabu bwana, usijaribu kumpa, atakuja kutolea kitu Mwisho wa siku utengeneze the comedy mtaani. Kwa hiyo ukimwangalia Paula namna ambavyo amevaa, inavutia sana kuendelea kumwangalia. Of course tunatambua kwamba ana miguu mizuri, upaja umenona, kwa hiyo akivaa magauni mafupi mimi sijawahi kudoubt au kujudge kabisa kuhusiana na muonekano wa Paula Kajala anapovaa sketi fupi au gauni fupi, waga anapendeza always. Na hapa alikuwa ametupigilia na fashion ya pinki, unaweza kuona kuna buti ya pinki huko chini, then ana nywele ya pinki, kwa hiyo ilikuwa ni pinki pinki fashion, au sio? Kwa hiyo Paula ameingia kwenye list, tumemtazama na tunajua vile ambavyo waga anapendeza na anawaka kinoma noma. Kwa hiyo Paula atakuwa ni watatu. Wa nne ambaye ameingia kwenye listi ni Official Nai. Yeye alikuwa amevaa kigauni kifupi, lakini alikuwa amekivalia na koti juu, koti ambalo limeachia hivi. Unaweza kuona mafuta alikuwa amepakwa mengi sana mwilini, alikuwa anapendeza, anavutia kinoma noma. Unaweza kuona ndo pisi zenyewe hizi za watoto wa 2000, au sio? So Posh, of course nimeona Posh hapa jamani. Huyu ni Nai, amewaka na kupendeza kinoma noma. Muonekano wake nadhani mnaujua namna ambavyo ni peace kweli kweli, amekuwa akiwachanganya wengi sana. Ni mali ya Pacome kwa ambao hawafahamu, tumekuwa tukiwaona mara kadhaa. Kwa hiyo ni utaratibu wake kuvaa nguo fupi. Hata ukiscroll kwenye page yake utakuta picha nyingi sana akivaa vigauni vifupi na anapendeza kweli kweli. Ana muonekano fulani hivi amazing kabisa, ana sura kama ya Kichina hivi kama ambavyo mnaiona hapa. Kwa hiyo Official Nai ameingia kwenye list, tumemtazama kama ambavyo mnajua huaga anapendeza, basi hajatuangusha pia wiki hii kapendeza kinoma noma. Kwa hiyo bado Official Nai tunamwangalia Posh Queen ambaye na yeye kwenye wiki hii na ameitumia shape yake vizuri bwana. Sema yeye sasa kingo chake ni kifupi, lakini kwa chini kakivalia kama sijui naweza nikaita nini, lakini inaonyesha kwa ndani. So unaweza kaona na yeye pia namna ambavyo aliwaka na kupendeza kwenye fashion hii. Of course ni wachache sana ambao wanaweza kaamua kuvaa kama hivi. Kwa hiyo ukimwona mtu amevaa hivi inabidi umuheshimu kweli kweli, yani inabidi uheshimu fashion yake na maamuzi ambayo ameyachukua kuvaa fashion kama hiyo ambayo ameivaa ndugu yetu Posh Queen. Mimi napenda kuona uthubutu na namna ambavyo mastaa kike wanakuwa wanajaribu wanapoamua kuingia kwenye fashion na kuvaa hizi fashion. Yani huwaga wanawaka na kupendeza kweli kweli. So kama ambavyo mmeona muonekano wa Posh Queen sio mchezo, unaona kabisa ni mrembo, shape imetulia. Of course gauni fupi pia limekaa mahala pake, kwa sababu unapokuwa na shape kidogo mwili umekubali, kwa hiyo lazima gauni nalo likubali, uwafunike wote na uonekane vizuri. Kwa hiyo hao ndo mastaa watano ambao wametuwakilisha vyema kabisa kwenye fashion ya magauni mafupi this week. Mimi nataka uniandikie tu hapo kwenye comments, uniambie unadhani msanii yupi au star yupi katisha zaidi kwenye fashion ya gauni fupi ambaye amekuvutia zaidi. Ni juze hapo kwenye sehemu comment, niandikie na make sure subscribe button on alama notification ili uwe wa kwanza tu kupata habari ambazo zinawekwa hapa muda wote.